Yanga ya kwepa mtego Algeria kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Uongozi wa Yanga umeshtukia jambo na kutegua mtego wa Waarabu hao kwa kuweka wazi kuwa matukio ya fujo waliofanyiwa nchini humo kwenye fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita yamewafanya wafanye maandalizi makubwa ya ndani na nje ya uwanja. Yanga ambao waliondoka nchini usiku wa kuamkia jana na siku ya Ijumaa wanatarajiwa kuanza rasmi ratiba ya michezo yao ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo wanatarajia kuanza ugenini watakapokutana na CR Belouizdad ya nchini Algeria. Baada ya mchezo huo, Yanga ambao wamepangwa kundi D la mashindano hayo watarejea nyumbani kualika Al Ahly kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani utakaopigwa Disemba 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amezungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu hapa: maandalizi yote ya mchezo huu yamekamilika. Tunafahamu huu ni mchezo mgumu, hasa kutokana na uzoefu ambao tunao kwenye michuano ya kimataifa, hususan nchini Algeria. Kila mmoja anajua kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wetu wa mwisho wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika, hivyo msimu huu tunajiandaa vizuri hata kukabiliana na hali hiyo, amesema Ali Kamwe. Maxi Pacome wabebeshwa. Mastaa wa Yanga ikiwa ni pamoja na Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Zawadi Mauya, Kibwana Shomari wapo kamili kuwavaa Waarabu Algeria kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi Novemba 21 mapema walikwea pipa kutoka Bongo kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo wa kwanza hatua ya makundi. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, na nukuu maneno yake: wachezaji wote waliopo ndani ya kikosi cha Yanga wapo tayari kuona kwamba tunapata matokeo chanya kwenye kila mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika na tunatambua mechi zote zilizopo mbele yetu ni ngumu. Benchi la ufundi linafanya kazi kwa umakini kwa kuwapa mbinu wachezaji. Haya yanaonekana kwenye mechi ambazo tunacheza, kila mchezaji anafanya kazi kwa umakini kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hayo yanaonekana kwenye mechi ambazo tunacheza, kila mchezaji anafanya kazi kwa umakini kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, amesema Ali Kamwe. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zote za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.